Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Karibuni tena kwenye matayarisho ya siku kuu ya Eid al-Fitri, na leo tutatengeneza crescent donut. Hapo nimeanza kutengeneza hamira kwa kutumia hamira kijiko kimoja cha chai, sukari kijiko kimoja cha kulia, maziwa ya moto wa vuguvugu nusu kikombe na yai moja. Unaweza kutumia maji, sio lazima maziwa. Nimeweka kiasi dakika 5. Baada ya dakika 5 nimeweka unga wa ngano vikombe 2, yani 250 grams, pamoja na kijiko cha chai cha chumvi. Hapo nimeanza kuchanganya unga na tutaanza kukanda. Unga huu uko very simple na tunataka uwe mlaini na mwepesi ili tupate crescent donut zetu ziwe nyepesi na nzuri. Kwa hivyo hapo nilipoanza kukanda nikahisi kama unga ni mzito, kwa hivyo nimeongeza kijiko kimoja kwanza cha kulia cha maji. Ndio maana napenda kukanda unga kwa mkono mara nyingi kwa sababu unakuwa unauhisi. Nikahisi bado nahitaji kuongeza, nikaongeza tena kijiko kimoja cha chai. Kwa hivyo na wewe utaangalia unapokanda kama utaweza kuongeza zaidi au pengine sio lazima. Baada hapo nimeweka siagi laini vijiko 2 vya kulia, yani 60 grams tablespoon. Naendelea kukanda kiasi dakika 5 hivi mpaka 7, mpaka unga uwe umeshikana vizuri na mlaini. Taendelea kidogo kukanda, halafu nimeweka hapo mafuta kidogo, nilikuwa nataka kidogo lakini yameingia mengi. Halafu nimerudisha unga wangu na tutaufunika tuweke pembeni kiasi dakika 20 hivi mpaka 25. Ni kupumzisha tu, sio kuumua. Okay, usiumue at this stage. Baada hapo niko tayari sasa hivi ku roll. Okay, nimeweka hapo na nimeufanya mrefu kwa sababu tutausukuma uwe mrefu kama tunavyofanya cinnamon roll au kama tunavyofanya croissant. Hii ni crescent donut, kwa hivyo tunataka unga uwe mrefu kama hivyo. Na nimesukuma, unaweza kusukuma na hisi ukiwa mkubwa mwepesi zaidi utapendeza. Mimi hapo kidogo nilikuwa stressed with time, maana nilikuwa nafanya video 3 at the same time ili nipate nikuleteni nyinyi on time mupate kuandaa na Eid pia. Okay, kwa hivyo hapo nimeutengeneza vizuri kwa mkono. Alafu sasa hivi tuko tayari kukata. Tutakata kama tunavyokata croissant kama hivyo. Very simple, and this is a very beautiful recipe. Actually nimeipata hapa YouTube katika zile recipes unasema if you try to put flour and milk and this is what you'll get. Those kind of recipes kulikuwa hamna jina, hiyo jina nimetoa mimi. Okay, sasa hivi tuna roll. Ukiwa una roll na roll kama tuna roll croissant, unazivuta hapo chini, yani unazi stretch, alafu na roll kama hivyo. Nitakuonyesheni nyingine. Tuta stretch hapo chini kwanza, alafu tuta roll. Very simple and very delicious actually, very simple. Yani hazina masukari, tutafunika, tutaacha ziumuke. Naweza kuchukua dakika 30, 40 au hata saa kutokana na joto sehemu uliokuwa nayo. Okay? Kwa hivyo zangu mimi zimechukua kiasi dakika 45 na tuko tayari kukaanga. Nilikuwa nimeshasitia ndani ya mafuta, samahani, ni kama nilivyosema nilikuwa na rekodi video nyingine na ilikuwa important part, sijaweza kuimiss. Kwa hivyo hapo tutakaanga kiasi dakika 2-3, yani mpaka rangi utakayopenda. Mimi nilikuwa nataka iwe lighter, lakini kulikuwa kuna mambo mengi going on, zikawa kidogo dark, lakini hazikuwa mbaya. Muhimu ladha ilikuwa nzuri na watoto wamependa, wamefungulia kinywa. Mimi nimekunywea chai ili kuni keep awake nipate kumaliza kazi zangu. Basi kwa hivyo baada ishakuwa tayari, moto wa medium, sio high wala sio low. Kwa hivyo utaendelea kukaanga hizi nyingine. Na this is perfect for breakfast actually, kwa sababu hazina masukari mengi na sio lazima kuzitia zote sukari, pia sio lazima kuziweka sukari ndani juu. Hapo nimeweka sukari, nimechanganya sukari nyeupe na sukari ya brown na mdalasini. Sukari ya brown sio lazima, lakini inaipa muonekano moja mzuri hivi ukichanganyisha sukari hizi mbili.
Na kama nilivyosema, sio lazima kuzitia zote sukari, mimi nimetia nusu, nusu nyingine hatujaweka sukari. Na bado zikiwa zimoto ndo unaweka hiyo sukari ili ipate kushika vizuri. Asanteni sana kwa kuwa nami, nawatakia siku njema, nawatakia Eid njema, na mtakuta viungo na vipimo vyote hapo chini kwenye description box. Bye bye.